Imam Shafi miaka 54 tayari amefanya mambo ulimwengu wote wa Kiislamu unamtambua. Sisi tumecheza gololi, sisi tumecheza mipira. Juzi napita sehemu fulani hivyo watu wamepangana kwa heshima na adabu. Nini? Nauliza kitu gani? Mpira bwana. Umetuchukulia wakati wetu na mambo mengineo. Sasa hisabu haya ya dunia yanaendelea, huku upande wa dini umefanya nini? Kutekeleza nguzo ya tano ya Kiislamu. Umri miaka 54, Hajjaj bin Yusuf miaka 55, Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali miaka 55. Hata msaidizi wangu alipokuwa chuo cha Kiislamu miaka 10 alikuwa Sheikh Suleiman Shabani. Nilifikiria tarithi baada ku nini kaondoka yeye kabla miaka 55. Sheikh Shamimu shekhe wetu Donge miaka 55. Sheikh Ali Juma katibu viwanda na masoko biashara miaka 55. Kwa hiyo hii 55 miaka 55 wamechukuliwa wingi. Wenye miaka 55 jipangeni. Inaonekana Israeli anawapenda watu hao. Lakini Sheikh Suleiman Muhammad Al-Alawi, mmoja katika mabwana wakubwa hapa Zanzibar, uko mjini, alimu alama, alipofika miaka 65 alikuwa taabani sana. Watu wakasema akiondoka tumeondokewa. Mtu huyu bahari ya ilmu, watu wanatoka huko kuja kuchukua elimu kwake. Mashekhe walijumuika wakapiga fatiha, ya Rabbi muongezee umri. Wengine wanasema tumemchangia. Wale wanavyoni, toa mwaka moja, toa mwaka toa, ikapigwa fatiha pale, akaongezewa akafika miaka 70, kaondoka dunia. Wengine wanasema mambo mengine haya sijui bid'a kuchangiwa umri. Yamhu Allah ma yasha wa yuthbitu indahu ummul kitab. Mungu anafuta anachotaka na kuwathibitishia wengineo. Ndio sisi watu wa tarika kidogo ikifika katika mwezi wa Shabani hujumuika tukasoma Yasini thalatha. Alula biniyati tulul umri, ya kwanza kwa nia kurefusha umri. Wa thani dafil bala, wa thalith istighnani nas. Hayo huwa tunayafanya. Sasa Mungu tena ana shani yake kama tunaweza tukaongezewa. Lakini Said Omar Abdallah Msaada Mwinyi Baraka kaishi miaka 72 akizunguka duniani. Said Omar Abdallah Msaada Mwinyi Baraka kupiga dawa mambo mbalimbali, kasilimisha watu wengi. Alipokuweko Marekani mara moja wanamwambia Omar, I'm ready to come in Islam but I can't leave my bottle. Niko tayari Omar, Uislamu ulipopiga dawa hivi umenivutia, lakini chupa yangu ya bia siwezi kuiacha. Je, unani-invite nije katika Uislamu? Akaambia come to Islam with your bottle. Njoo katika Uislamu na chupa yako ya ulevi. Wanavyoni wengine wakasema Omar anamwalika mtu kafiri aje katika Uislamu kulewa. Sayyidina Omar akaambia nyinyi hamjui, inna salata tanha anil fahshai wal, kama atasali kweli ataacha mwenyewe, na kweli within a short period kavunja mwenyewe kreti za bia. Hiyo ndio kazi ya Sayyidina Omar Abdallah Msaada Mwenye Baraka. Mwalimu wangu Dr. Muhammad Mansur alioishi miaka 42 Misri anieleza habari ya Imam Shafi na wengi wengine wakina Mama Nafisa, yeye miaka 72, lakini kuna wengine miaka 80 wamefika, kama Sheikh Habibu Alikombo mwalimu wangu 80, Said Nuru Mchangani miaka 80, Sheikh Muhammad Nasr shekhe wetu wa tarika miaka 80, baba yangu mzazi miaka 80. Hata na mimi nategemea tegemea. Ukija ukasikia mwalimu siasa akashaondoka, si uhakika hiyo, natamani. Wengi wengineo wameondoka hivyo. Jiulize wewe unafanya nini? Mungu akubariki kusikia jambo hili la kheri ukatoka huko mabio kuja kujumuika na wenzako. Muhimu sana, kwa sababu hujui wakati gani utaondoka na ushafanya kitu gani. Muhimu. An-nafakatu fil hajj, Kanafakatu fi sabilillah ad-dirham bi 700, mwenye kutoa katika hija kama huyu katoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, dirham moja kwa mara 700. Shamaliza wakati wangu. Haya, naomba shamaliza wakati wangu. Pengine nikiondoka hapo ndio huyo inna lillahi wa inna ilaihi. Ndio namalizia malizia. Kwa hiyo unapojipanga kwa ajili ya safari, fikiria mambo yote yale ya kheri kutenda. Kuna madrasa zinazojengwa, misikiti kama hii, mambo ya kheri, kuchimba visima, kujumuika. Mchango wako muhimu sana unahitajika katika Uislamu. Na kariri tena maneno aliyosema kwanza, mimi ni mjumbe wa UTAHIZA na taasisi yangu sina haja ya kuitaja hapa, sio ilonileta. Mwaka huu ikifika mwezi 15 Shabani, mtu hajaandikisha kwa ajili ya hija, basi atambue, ajipange kwa ajili ya mwakani kama itafika. Mtume amesema taajalu fil hajj fa inna wahid la yadri ma yaridhu lahu. Mwaka jana walizuiliwa watu wasiende, mwisho miaka 65 wakafungua mwaka huu tuliokwenda juzi. Mtu kwa mujibu wa nguvu zake. Sasa hujui jambo gani la Allahu yamri, huenda pengine akaja akaumwa au akakosa kile alichokuwa nacho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, atujenge imani. Na usiseme mie bado sijaitwa, mie sina uwezo. Kaa umuombe Mola wako, ya Rabbi, na mimi na hamu ya nguzo hii. Si kila anokwenda kule kwamba na uwezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hija nishakwenda mara 15. Sijatoa single cents. Nachangiwa na taasisi nikawafahamisha utaratibu ule. Umra za Ramadhani nishakwenda mara 6, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na mara moja hiyo nyingine kwa ajili ya kupanga mipango ya Tanzania. Iliyokwenda ya kwanza ni kwa sababu ya sifa ya usomeshaji madrasa, nazo madrasa mbalimbali. Mungu kantunukia kwa sababu ya alif b t, na asomesha watoto. Katoka mtu maskati anasema nampeleka Maalim Siasa hija. Aliponifungulia hiyo tu, kuna watu maalim nami akanihijie babangu. Maalim ndio hivyo. Sasa wengine wanaona nenda sana, mwizi yule, pesa zote za hija nenda yeye kwa yeye. Sijaiba hata saa mbili jamani, wala sijaichukua hija ya mtu, wote wanipa wenyewe nikawahijie. Nazungumza haya ndani ya msikiti wa Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din wa ali kalimatika ila yawmiddin wa akhtim lana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Naomba lamtara moja tuwapelekee wa Palestina. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'a ad-din wa ali kalimatika ila yawmi ad-din wa akhtim lana bi rahmatika ya arhamar rahimin.